ATV, Amani TV DRC.
Kazi za ukarabati wa msikiti wa Katongo tarafani Uvira imeanzishwa kama ilivyokuwa mapangilio baada ya waziri jimboni anayehusika na mambo ya pesa kutoa msaada wake kwenye msikiti huo. Hayo ni baada ya mwakilishi wake mbunge jimboni Bwana Amisi Kabwe Tande kutembelea eneo hilo hii siku ya 5 Julai 28 mwaka huu. Wakati wa mahojiano na mwandishi habari wa ATV, kiongozi wa msikiti hiyo Bwana Ali Alimasi Lomona ameshukuru waziri jimboni Amza Hassan kwa kile alichokifanya ili kuanzisha tena kwa mara nyingine kazi za maendeleo kwa kusaidia msikiti huo.
Kusema karibu mzee, kwa sababu si wewe bali ni Mwenyezi Mungu alikutuma kwa ajili ya nyumba hii. Hii nyumba ni yako, ni yangu, ni ya kila mtu. Basi na akaanza miradi ya kuanza kutengeneza. Na unaona kwamba msikiti huyu ulikuwa chini zaidi huku mbele kwenye minara, ulikuwa chini sana. Lakini alitoa floor ya kwanza, msikiti minara ikaanza kupanda yote mitatu. Akasema lakini kitu kikubwa tutakachomalizia ni huu mnara wa mbele wa katikati, ndio tutaonyesha kwanza uwe mrefu, kisha baadaye msikiti wote utapigwa ripu. Wewe mwenyewe unaona kwamba hata milango yenyewe unaona imekwisha, lakini yeye amekubali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atatekeleza jambo hili. Sisi kwanza tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuwa mbele na tuko nyuma yake bega kwa bega. Kwanza mwangaza hatuna. Mwangaza hatuna. Hizi maiki ziko humu zimekusha zeeka za zamani sana.
Vipaza sauti yani.
Vipaza sauti imezeeka. Hata kwanza kimoja hakuna, kilishawekwa ndani. Halafu na kingine ndio kinatoa sauti lakini ya kukatakata.
Upande wake kiongozi wa kijiji cha Katongo ni kwamba waziri jimboni Bwana Amza Hassan ameonyesha upendo kwa Waislamu wa eneo hiyo ya Katongo kwa kile alichokifanya kwa kuanzisha kazi ya ukarabati kunako msikiti huo. Ameshukuru kwa waziri jimboni kuendelea na kitendo hicho, kwani ameonyesha kitendo kizuri kwa maendeleo ya msikiti huo.
Nashukuru Fondation kufika leo. Hiyo haina wasiwasi. Hamza tulimzaa muda mrefu, tukamkomalisha, akawa representant wa Waislamu, akatumikia miaka ya kutosha. Tukaonekana na sisi Waislamu tuweke mtu msiasa, tukaonekana si tuwe na mtu pa Bukavu kwanza. Dua zetu, dua za wababa, za wababu na wengine zikatusaidia, tukapata representant Bukavu, na hiyo ikatupa uzito zaidi. Na yeye kufika hapa leo fondation yake, tulikuwa hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi. Na tunajua angali atafanya mengi hapa. Sio sisi tu, na wajirani wa Kristo wote anaendelea kuwahudumia. Tumaini ipo, Mungu ampe tu wepesi mademarshe yake. Amjalie programu za amepanga ziweze kufanyika, na tuna uhakika zitafanyika kwa nguvu ya Allah.
Baada ya kutembelea maeneo ya hapo Katongo, mwakilishi wa waziri jimboni Bwana Amisi Kabwe Tande ameelekea sehemu ya kata la Kalundu, mtaa wa Mtarule, ambako kunaendeshwa kazi ya ujenzi wa ngazi ima escalier kwa Kifaransa, kwa kusaidia raia wanaopanda upande wa juu wa kata hilo ili kutembea vizuri. Tukumbushe ya kwamba kazi hizi za kutengeneza ngazi hiyo imeanzishwa naye waziri jimboni Amza Hassan katika hali ya kuweza kusaidia raia waliokuwa wakisumbuliwa siku nyingi kwa kupanda eneo hilo. Upande wao raia waliofaidi na kazi hizo za kutengenezwa kwa ngazi hizo wametoa shukrani yao na kuomba waziri jimboni anayehusika na mambo ya fedha Bwana Amza Hassan kuendelea na kitendo hicho.
Tuko na shukrani kubwa kufuatana na hii mradi ya honorable. Tunahitaji hapa maescalier jengwe parce que tunasumbuka sana. Tunasumbuka sana na hapa kuko bimaibwe kabambi batu kushuka banalumia. En tout cas honorable atufanyia faveur sere mbele kidogo, tutakuwa tunashukuru sana Honorable Hamza Mwamba.
Kwa niaba mwangalizi wa hii kanisa, hii shirika iko hapa. Hapa tulikuwa tunasumbuka sana sababu kulikwisha kuchimba shimo kubwa hapa, lakini kwa hivyo amekuja kutukomboa, amekuja kututoa katika shida kubwa kabisa. Tukaanza kuwaza jinsi ya kutoka ndani kuingia mkanisa, ilikuwa inakuwa vigumu, maji kwisha kuchimba mingi hapa. Na basi kwa hivyo ameleta hii mradi wa kututengenezea hapa. Tungemsihi aendeleshe, ajongeze huku juu, sababu hii ni njia ya watu wote wa kupita kwenye kanisa la Katolika kwenda kwenye kanisa na wenyewe kwenda kwa masomo ya nani ya Institut Kalundu. Wanafunzi wengi wanapita hapa. Hata kwa hii Ile tenuase, hii tenuase iko hapa, wote wanapita hii njia.
Kama mama mjane, sina mtoto wa kunisaidia, lakini hivi bana nipitishia kaka kamsingi hapa katanisaidia, sababu maji ilikuwa inaanza kuingia mpaka mnyumba. Tangia balianza kujenga habakumaliza, maji ilikuwa inaanza ingia mnyumba, lakini hivi banaendelea. Nashukuru, namshukuru baba, aendelee na mupe nguvu, amuzidishie kazi. Asante.
Shukrani mpenzi wa ATV, ili kupata habari sahihi na zenye uhakika. Usikose kusubscribe, kushare, pia kucomment kupitia TV yako. Asante.
ATV, Amani TV DRC.